Hujioni nyumba zote hapa mpaka umlete ndani kwangu mimi? Mimi siwezi kukaa na msichana ambaye simfahamu.
Tabia, huyu msichana amepata matatizo, tumsaidie. Afu na kingine, si kana kwamba mimi nimekuletea mzigo kwamba hii tutakaa naye hapa kwako siku zote. Hapana, nimemleta tu kwa muda ili mimi nikajiandae kufanya michakato ya hapa na pale, niweze kumtoa hapo ili niweze kupata njia ya kumsaidia. Nilikuwa naomba tu nisaidie kwa hilo, kwa muda tu.
Kiza, kwa nini unapenda nikusaidie matatizo yako? Lakini hisia zangu za mapenzi usijali hata kidogo. Unatambua wazi kwamba mimi nakupenda, tena nakupenda sana Kiza. Lakini hata siku moja ukuonyesha kujali wala kujua kwamba mimi naumia juu yako. Hivi hili swala umelichukuliaje?
Tabia, embu tuliangalia kwanza hili jinsi gani ambavyo tunaweza tukamsaidia. Afu haya mengine mimi na wewe tutaongea, kila kitu kitakwenda sawa. Embu tumalize kwanza hili, afu yote mengine tutajua jinsi gani tunafanya. Sawa?
Kiza, kila mwamba ngoma huvutia kwake. Usije ukawa unasema yoyote ili nimsaidie mgeni wako.
Hakuna kitakachoharibika, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa. Basi sawa, twende. Karibu. Karibu sana.
Sasa mimi nawaaga dada. Haya.
Twende ndani.
Siri, oh siri, oh siri, siri ya moyo siri,
Isa. Oya. Wewe.
Hey.
Ah, unalala nini bwana mwanangu?
Makapu vipi? Kama kawa.
Safi vipi? Safi.
Niambie.
Safi bwana.
Subiri nichukue kiti basi.
Haya, hamna shida.
Njoo huko basi tukae mzee. Mwanangu kaa. Niambie ndugu yangu.
Bwana, nimekuja kukuona rafiki yangu.
Ndio ndugu yangu.
Maana toka jana sijajua unaendeleaje.
Makapu mimi naendelea vizuri.
Kwa hiyo kesho tunaweza tukaendelea na kazi.
Kwa kesho tunaendelea na kazi vizuri.
Basi sawa. Mimi nimekuja kukuona ndugu yangu tu.
Kwanza jana wakati natoka na kuacha wewe pale. Baba, wakati narudi njiani hivi kwenye ule mwembe ule mkubwa maeneo ya kichaka pale kile, kipori pori fulani kile.
Sawa.
Nikawa nasikia sauti. Sauti, mbona kama kuna mtu analia vile? Sasa nikachungulia ndugu yangu kuangalia hivi, nikakutana na mtoto.
Mtoto?
Sio mtoto kama mtoto yule dada yako. Yaani mtoto naongelea mwanamke demu.
Ah.
Demu ni mzuri, unajua ni mzuri. Demu mzuri ndugu yangu. Nilivyojaribu kumdadisi yule dada kwa ufupi, akanipa story yake. Kiukweli yule dada ana matatizo. Ndipo ambapo mimi nilipoweza kumchukua kumsaidia.
Kwa hiyo yuko ndani sasa.
Ndani atoke wapi? Mimi nimemchukua hapa nikampeleka kwa Tabia.
Yaani wewe rafiki yangu ni yani bonge la boya. Yaani nilikuona bonge la mjanja, kumbe bonge la boya. Unamchukuaje mtoto mzuri kama wewe kumpeleka kwa Tabia? Sasa kwa Tabia anafuata nini?
Lakini Makapu, sasa unafikiri kwa mazingira ambayo mimi naishi afu haraka haraka tu nimtoe yule mtoto nije nikae naye hapa nyumbani, hata nichukuliaje?
Kiza, huo ni uboya. Wewe unaishi na nani humu ndani? Unamwogopa nani?
Lakini ingekuwa si rahisi yeye kuweza kuniamini tu haraka haraka kwa mazingira ambayo mimi naikaa mwenyewe, angefikiria vibaya.
Hivyo vitu ndio vitu vya ushamba hivyo. Yaani maneno yote unaosema hayo ni ushamba huo. Tena ushanizingua yani.
Tunu za siku.
Salama, sijui wewe.
Mimi niko poa. Vipi kijijini Mabula?
Tausi, mbona kule nilitoka muda?
Na Mashaka je?
Tausi, Mashaka alifariki.
Mashaka amefariki?
Ndiyo.
Kwa sasa hivi unaishi wapi?
Naishi hapa jirani, kuna dada anaitwa Tabia.
Tabia.
Ndiyo.
Kwema?
Tausi, acha tu, si kwema hata kidogo. Yaani dada ananifanyia visa. Kila siku ni visa. Hakuna siku ambayo nina furaha. Kila siku ni visa visa visa.
Pole Tunu. Mimi nakaa hapo mtaa tu kwa Mabonge.
Sawa, basi nitafanya nikuulizie ili nifike. Sasa ngoja mimi niwahi, maana huyo dada nikichelewa tu hapa kazi.
Ila Tunu nimefurahi kukuona.
Nashukuru, tutazidi kuongea.
Sawa, tutaonana.
Haya basi.
Ah, poa.
Kwani nimeamini kichefuchefu akimpati mwanamke mjamzito kila mtu kinampata. Haswa wewe ni kichefuchefu. Yaani muda wote umekaa kisimani ukitegemea kazi zako nitakufanyia. Sasa sikiliza nikwambie shoga yangu. Kazi zako zipo na utafanya kazi zote. Hivi mtu gani wewe una fadhila? Wewe jini, shetani au mtu? Kukufadhili kote unakaa kwangu, unalala, unatumia choo changu, unanifanyia mimi makusudi. Umeona huo mzigo wa nguo? Basi hizo nguo naomba ziishe. Upike ufanye kazi zote nyumbani, mimi nenda kusuka. Nikirudi nikute kazi zote umemaliza. Upo shoga? Naondoka. Sasa nikukute haupo. Unafanya chizi, mtu umekaribishwa, ujulikane ulipotokea bila mweshi mwenye nyumba unaita jeuri.
Vijana wangu, kazi yenu ni nzuri. Nimekagua mmelima safi, miraba yote tuliopangiana, yani kila kitu kiko bulbul, utamu utamu. Hivi ndio ninavyotaka. Nilikuwa natafuta vijana wa aina yenu. Kusema kweli, kazi yenu nimeipenda. I see. Nimependa kazi yenu na mmenifurahisha. Hongereni katika hilo.
Asante sana bosi.
Nilikwambia bosi, hakuna tatizo, hakuna kitachoharibika. Hakuna kitachoharibika kabisa.
Na kwa habari nzuri nilionayo nimepata ploti nyingine iko mjini. Nimeona sina sababu ya kwenda kutafuta greda, sijui kutafuta trekta, sijui nitafute kitu gani kitu gani.
Sisi tupo.
Yote ya nini?
Haina hata tena haja trekta bosi.
Yote ya nini ya?
Sisi wenyewe ni matrekta full yani.
Kweli.
Ndio.
Yaani nimeona nyinyi ni matrekta tosha.
Ni kweli.
Kabisa.
Safi sana. Safi sana. Jiandaeni, tunaenda mjini. Tunaenda mjini kwenda kuendeleza kazi zetu. Mpo katika timu yangu.
Sawa sawa.
Sio mmenielewa zi?
Ndio.
Hamna shida kwa hilo. Hilo halina shida kabisa.
Basi vizuri, hapa nataka nije kupanda karanga, alafu baada ya kupanda karanga nataka nije nipande ngazi, alafu baada ya kupanda ngazi nataka nije nipande na ufuta. Sijui mmenielewa?
Ndio.
Yaani nataka kupanda vile vitu visivyopandika. Nataka nipande mpaka pikipiki hapa. Shamba langu litastawi, yani litakuwa ni shamba la maajabu. Oya nyi, wewe mjanja mjanja. Basi kwa bahati nzuri au mbaya akipita demu hapa, nichukulieni namba ya simu, mimi napenda mademu. Sawa jamani?
Mademu huku sasa bosi hawana simu, labda uandike barua.
Basi wewe unampanga tu, unaambia tukutane kwenye kichaka, si ndo guest za huko, kwenye guest huko, huko kuna guest bwana. Fanyeni hivyo basi vijana wangu.
Bosi.
Sawa sawa.
Mambo.
Sina shida salamu yako. Sikiza nikwambie Kiza, toka tulivyoongea siku ile kuhusu yale mambo yetu sikupata majibu yoyote.
Tabia. Mbona muda bado, ndo kwanza siku ya tatu.
Muda bado eh? Muda bado. Sikiza nikwambie, kama wewe unaona muda bado, mimi naona nachelewa. Nitachokifanya juu ya mgeni wako utafurahi. Kwa heri.
Tabia. Tabia.
Dada samahani.
Bila samahani.
Kuna kaka anamuulizia.
Ni nani?
Anaitwa Kiza.
Kiza huyu anayekaa karibu na mzee nani? Mzee Magawa?
Sijajua kama ni Kiza huyo, lakini yeye ni mrefu hivi, ana nywele nywele hivi.
Mweusi?
Eh, ndio huyo.
Ah, asibi kwanza niweke kuni afu nikusindikize.
Sawa, asante.
Nimefika kwa mbali. Ni hapo tu taratibu afu unafika. Nyumba ile? Eh, ile ile nyumba.
Asante dada.
Haina shida.
Asante.
Bye.
Tunu, kwa nini unalia? Unakuwaje?
Kiza, Tabia kanifukuza nyumbani kwake.
Tabia kakufukuza?
Tena ameniambia nenda kwa huyo huyo ambaye yeye ni fundi wa kusaidia watu.
Kwa nini Tabia amekuwa na roho mbaya kiasi hicho? Ameshindwa kuwa na stara hata kwa yule mwanamke mwenzie? Mbona anakuwa na roho ya ajabu?
Kisa mimi kikubwa kilichofanya nije hapa ni kutoa tu shukrani zangu kwako. Mimi nafikiria bora tu niende mjini nikatafute maisha yangu.
Hapana, mjini ni kugumu Tunu. Unaweza ukaenda mjini ukajikuta na wakati mgumu ni aheli hapa kijijini. Maana tunaweza tukaenda shambani tukachimba tukapata kamhogo hata kiazi tukapika tukala, lakini mjini hakuko hivi. Kuna watu wanaishi maisha magumu ni aheli ya hapa. Sijui umenielewa. Mimi naomba tu nikushauri kitu. Kama pana uwezekano naomba urudi kwenu. Nenda nyumbani.
Siwezi kurudi nyumbani.
Kwa nini huwezi?
Stori ndefu sana Kisa.
Niambie. Stori ndefu kivipi?
Mimi ni mtoto pekee katika familia yetu. Mamangu na babangu walikuwa wafanyabiashara wa nafaka. Siku moja katika safari yao kupeleka biashara yao sokoni, walipata ajali na pia walikufa hapo hapo. Kwa kuwa nilikuwa mdogo mno, kikao cha familia kilimteua babangu mdogo kuwa msimamizi wa mali pamoja na mimi mpaka pale nitapokuwa
Nimefikisha umri ambao naweza kujitegemea. Tangu hapo niliishi kwa shida na manyanyaso mno. Na hata nilipomaliza darasa la 7, babangu mdogo alibadilika kabisa, na hata kufikia hatua ya kutaka kuniua kwa ajili ya mali. Na hapo ndipo nilipoamua kuondoka nyumbani. Kwa hiyo Kiza, mpaka leo sihitaji tena kurudi nyumbani. Babangu mdogo ataniua.
Tunu, pole sana. Nahitaji kukusaidia. Na kwa muda huu siwezi kusema kwamba nitakupangia chumba kutokana na hali yangu ya uchumi. Ila kama hautojali, tunaweza tukaishi wote hapa nyumbani. Sawa? Basi karibu. Twende ndani.